Magoli ya Steve Desse Mukwala katika dakika ya 15 na dakika 47 yakakamilisha alama tatu za Simba Sports Club kwenye mchezo huo leo, huku goli pekee la Richard Chombo dakika ya 8 tu ya mchezo halikutosha kuifanya KMC kupata alama tatu katika mchezo ambao walikuwa nyumbani. Hatimaye dakika 90 zimekamilika, Simba wakipata ushindi wa magoli 2-1 na kujikusanyia alama tatu ambazo zinawafanya wafikishe jumla ya alama 69 nyuma ya vinara Yanga Sports Club wenye alama 70 mara baada ya kucheza michezo 26. Na hivi ndivyo ambavyo msimamo unavyosoma mara baada ya Simba kumaliza mechi zake zote za viporo. Tofauti ni alama moja kati ya Simba na Yanga kwenye mbio za kutafuta bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimamo huo pia unaionyesha Azam FC katika nafasi ya tatu na alama 54, Singida Black Stars katika nafasi ya 4 wakiwa na jumla ya alama 53, Tabora United kwenye nafasi ya 5 na alama 37. Hii ni top 5 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hawapa makocha wa timu zote mbili, kocha wa KMC pamoja na kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids, wakitoa tathmini yao namna ambavyo wameziona dakika 90 za mchezo huo.
Mi niseme tu quality imeamua mchezo, lakini niwapongeze sana sana wachezaji wangu. That was just a plan tu ya kuweza tusiwe wide sana, tusifunguke sana. Hiyo ilikuwa ni plan kwa sababu ambazo sisi tunazifahamu namna Simba tulivyoweza kuwa analyze, lakini pia kwa uwezo tulionao. So nafikiri plan ilikuwa nzuri. Issue kubwa iliyotokea tu ni kwamba of course kuna wakati tulikuwa tuna lose concentration, na hiyo siwezi kulaumu kwa sababu tumetrain kwa siku chache. Of course, shukran sana. Nafikiri tunatakiwa tuzitafute point tatu kwenye mchezo unaofuata ambao ni Jumatano. So tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi katika siku chache zilizobaki na ubaoni pia kuweza kuona namna gani tuweze ku manipulate au ku exploit hizo matatizo walionao Tabora na tuweze kupata ushindi dhidi yao.
Yeah, that was exactly what we didn't want to happen. But we could see it in the warm-up. We were slow, we were second to the ball in the warm-up, and then of course the rain came, which made the ball roll quite quicker than what we used to. And then to adapt to that, one ball behind and not closing down the winger, cutting inside, and really fantastic goal. So then it was one of those games where we had to just remain calm, don't panic. It's still early in the game, like the Mashujaa game. Be calm, be clear, keep playing our football. The goals will come. And to be fair, we should have been 2, 3, 1 up by half time. But okay, we again had to just keep our calm, keep the structure. And in the end, we shared the minutes quite nicely over this 4-match period. And the most important, alhamdulillah, is the 12 points. We'll start tonight. First, maybe we have to analyze this game and just look at the performances again, what we did well and how we can manage games better, because in CAF football it's about momentum, it's about managing games, it's about when you're on top, how can you capitalize, and of course when you have to defend, how disciplined can you be? Because it's quite an intimidating stadium in Berkane, small stadium, very similar to this, but a bigger capacity where the fans is right on top of you. So quite an intimidating place to play, but we start our preparations after the analysis of this tonight, and yeah, we see what's possible, our approach for Berkane.
Man of the match katika mchezo huu leo ni Joshua Budo Mutale, na hapa anazungumza namna ambavyo yeye amepokea ushindi huu aliopata siku hii ya leo.
This really means a lot. Man of the match for Premiership for the first time. It really means a lot, and I'm happy that the team has won today's game because it was very important. And today's win, that means we have closed the gap, only 1 point. Yanga is on top of us. This game, we really wanted the 3 points, and now we shift our focus to CAF. Yeah. And the first thing I would say, criticism, it's not about what you can do. It's about what you can do that others can't do. So if people are criticizing you, fans are criticizing you, they know what you can do. And if they don't see that, it's a must, they have to criticize you. And it's about how you take the criticism. If you take it in a negative way, you keep on going down. But those criticism, I think it's a ladder of going up. And as a footballer, you don't expect to be up always. And not everyone will praise you. But if they criticize you, you have to rise above criticism and do what you do best. You know, I didn't start the season well because of I experienced a lot of injuries. But I just want to thank God for For pulling back to my best, and I'll continue working hard. So all the glory returns to the Most High. Yeah.
Mimi ni Shehani Mzaina, up to date zinapatikana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Toka Zamani TV. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.